Yesu hajasafiri, nasikia uwepo wake. Yesu hajasafiri, nasikia uwepo wake. Yesu hajasafiri, nasikia uwepo wake. Yesu hajasafiri, nasikia. Baba, naomba kibali kutoka kwako utuonekanie. Naomba Bwana uwepo wako na nguvu zako ikatawale. Bwana Yesu, onekanie watu hawa na usiwaache. Maelfu ya watu wamejaa nyumba hii kwa utukufu wako. Yesu, kafungue malango, kwa maana wewe ni Mungu mwenye kufungua malango. Ninaomba uwepo wako na nguvu zako ikatawale. Lima katala mazekete lima katatala bozaya. Kifo, roho ya mauaji, roho ya mauaji, out now. Kifo, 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 kifo. Ulioua, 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 unatoka right now. Anza kuchukua mzigo, chukua mzigo, chukua mzigo yako, chukua mizigo yako right now. Chukua mzigo, chukua mzigo, chukua mzigo yako. Uliua bwana yake, chukua mzigo, toa mara moja, toa, toa hiyo uchawi, toa mahali umeweka, toa mahali umeweka, toa kule nyumbani, nakimbia kule nyumbani, naenda mpaka Uliane, nafuruka hiyo nyumba, toa hiyo uchawi hapa nyuma ya nyumba, toa yote, toa yote, na utoke kwa hii mwili now and die. Kufa. Damu ya Yesu yasafisha kabisa. Damu ya Yesu yasafisha kabisa. Damu ya Yesu yasafisha kabisa. Wagonjwa wote mko na temba, mko na pressure, mko na kansa, mko na ukimwi, mko na kifua kikuu, mko na whatever. Wagonjwa wote muje mkule ile Holy Communion, mtapona instant. Yaani hapo tu, kama uliambiwa uko na shida ya tumbo, uje. Umefura tumbo, uko na mambo inayokusumbua ya mwili, hiyo ndiyo uponyaji utapokea Jumapili. Then after that, mtazamaji, tutakuwa na hiyo ibada ya Holy Communion, ibada ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne, zote tutakula Holy Communion. Sunday tutapatana na wewe hapa, nitakuletea ibada ya Holy Communion, na utakapokula ile sakramenti na ile damu ya Yesu ukunywe, waliokuroka watapotea macho, waliokudharau Bwana atakuinua. Achilia mwanaume tumbo yake, achilia, achilia yeye, achilia tumbo ya mwanaume, achilia tumbo ya mwanaume, achilia tumbo ya mwanaume. Toa hiyo kitu kwa tumbo yake, wacha alale hapo chini. Toa hiyo kitu kwa tumbo yake, toa, toa, wacha alale hapo, toa, toa mara moja, toa hiyo kitu. Mtoe hiyo simu yake mweke, toa mara moja, toa hiyo kitu, toa kwa tumbo hiyo, toa hiyo ulcers, toa hiyo ulcers, toa mara moja, toa, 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 toa mara moja, toa, out, out, out. Toa hiyo uchawi, toa hiyo chakula ulimulisha mbaya, toa hiyo chakula ya kifo, toa hiyo chakula ya kifo, toa mara moja, harakisha. Fire Yesu ninao, semeni fire, semeni fire, sema fire, sema power, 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 power in the name of Jesus. Moto, moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu. Itatatata. Moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo. Nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka. Kila roho ya uchawi, kila roho ya uchawi, come out, come out. Chukua mizigo, chomeka na moto, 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 chomeka na moto. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu, wanaonitakia mabaya na send back to the sender.
Mimi naitwa Kushumba kutoka Narok. Wakati nilikuja hapa nilikuwa na matatizo mingi sana na mashida na tena maskini. Wakati nilikuja hapa nikabatilika. Nilikuwa nimekuja 101 mara mbili. Nikashuhudia hii Mungu ya Jeremia. Hata nikiona kwa TV nilikuwa ninalianga. Kwa hivyo Naambia watu ambao waliko hapa ama wageni ama wenyewe, mjaribu mshike hii Mungu. Mungu ika hapa. Hata mimi nilifurahia.
Amen. Pigie Bwana makofi mazuri, tumshike nabii.
Listen to me. Wanaweza wakapigana na wewe, lakini hawezi wakapigana na anointing ya Ise. Wanaweza wakakushinda, lakini hawezi wakashinda anointing. Wanaweza wakakudharau, lakini hawezi wakadharau anointing.
Karibu kwenye ibada yetu ya meza ya Bwana. Mwili wa damu ya Yesu huponya magonjwa yasiyotibika, ni chanjo ya ulinzi wa kimungu, huleta uamsho kwa mtu binafsi na mwili wa Kristo kwa ujumla. Maana kifo cha Yesu na kufufuka kwake ndiyo ilileta ukombozi katika maisha ya Wakristo wote.
Ulifanyaje mikono?
Hii mikono tangu nianze kugonjeka imeanza kutoka ngozi hivi mpaka mwili yote.
Yes. Oh. Mpaka mwili yote. Hii ilikuwa ni kifo, hii ilikuwa ni sanduku direct. Hii ni roho ya majini. Lakini believe me, I'm a senior prophet. Nimepangusa machozi yako ya kwamba maisha yako haitakuwa na machozi tena, itakuwa na furaha.
Amen. Amen.
Sawa mama, I'm a senior prophet, umepona sasa uko sawa. Hebu tembea na maringo mpaka pale. Mwili ilikuwa na uchungu. Tembea na maringo. Wow. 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 Kuja tena na maringo.
Sababu nilikuwa ninaumwa na mwili yote kutoka mguu mpaka kichwa.
Ulikuwa umevaa nguo ya green, sitawahi sahau.
Ukakuja ukaniombea na mimi nikakuwa sawa. Kwa sababu nakumbuka hiyo wakati nilikuja Thursday, nikakuja tena Friday kesha na nikakuja tena Sunday.
Yes. Aha. Sasa mikono ilipona, nakumbukanga ukisema uko sawa.
Nilipona kabisa, niko sawa.
Na ukanona na ukang'ara. Huyu Yesu si apewe utukufu jamani. Sema amen. Jumapili tunakukaribisha kwa ibada ya Holy Communion kuanzia asubuhi mpaka jioni. Holy Communion, damu ya Yesu, mwili wa Yesu. Wagonjwa njoo, wale mmefinyiliwa tunawakaribisha. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu tunawakaribisha Jumapili. Mtazamaji, on Sunday, wewe ambaye uko mbali, tutakuwa na ibada ya Holy Communion. Tutakuwa na ibada tu mmoja kuanzia 5:30, tutakuwa na ibada ya kuabudu mpaka 7. After 7 tutakuwa na ibada ya Holy Communion mpaka masaa ya saa 7, saa 8 na itakuwa toa hiyo kitu, wacha atoe, wacha atoe, wacha atoe. Toa mara moja, toa mara moja, toa mara moja, toa mara moja. Uliweka wapi? Uliweka wapi hiyo roho? Wapi? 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 Oh, hapa hatusumbuani leo. Leo ni moja kwa moja. In the name of nimeshika wewe na power, nimeshika wewe na power, wacha tupe. Nimeshika wewe na power, nimeshika wewe na power. Lala, power versus power, power versus power, power versus power, power versus power, power versus power. Lala, in the name of Kansa ilikusumbua muda gani?
Nilikuwa nasumbuka ulcers, nilikuwa najua ni ulcers. Wakati nilikuwa naenda kupimwa akaniambia niko na kansa ya tumbo.
Uko na kansa ya tumbo.
Sikuambia mtu yoyote, nikasema msichana wangu akaniambia, mama, usiende hospitali kukunywa dawa, enda kwa Pastor Jeremiah tena.
Na nilipokuombea iliisha.
Tangu huyo wakati hiyo kansa sijui ilikuwa ama ilienda wapi.
Na ulirudi kwa daktari kupimwa tena,
Nikapimwa, hakuna hiyo kitu kama hiyo.
hakuna hiyo kansa.
Ugumba linatawala vinywani mwa watesi wako.
Niangalie.
Unapoteza fahamu mara kwa mara kwa nguvu za giza.
Niangalie, jikaze niangalie. Jikaze niangalie mwanangu.
Sasa njoo ufunguliwe magonjwa ya kurithi, kansa, presha, ukimwi, kifafa na mengineyo. Sasa ukombozi wa familia yako ni Apostle Jeremiah ambaye Mungu anamtumia kurejesha tabasamu na furaha ya familia yako. Ukutane Jumapili hii katika kanisa la JIC lililopo Nairobi mjini katika jengo la KPCU ghorofa ya 7. Usipange kukosa.